Wakati jiji la Paris nchini Ufaransa likijiandaa kukaribisha karibu wageni nusu milioni wakati wa michuano ya kiangazi ya Olympic mwaka 2024, kuna wageni ambao hawajaalikwa ambao jiji hilo linapambana kuwaangamiza. Serikali ya Ufaransa wiki iliyopita ilitangaza jitihada za ziada kukabiliana na kunguni waliozagaa kwenye maeneo mengi kama kwenye usafiri wa umma, majumba ya sinema na kwenye hospitali. Wadudu hao mabingwa wa kujificha kwenye magodoro na wanyonya damu maarufu wameonekana Paris Metro, kwenye treni za mwendokasi, uwanja wa ndege wa Charles de Gaulle, huku abiria waliokerwa wakiposti video kwenye mitandao ya kijamii kuonesha hali ilivyo. Tatizo limeanza lini hili? Wakati wa kiangazi watu walianza kulalamika mtandaoni kuhusu kuwepo kwa kunguni kwenye majumba ya sinema. Waliposti picha kwenye mtandao wa X zinazoonyesha ming'ato ya wadudu hao baada ya kwenda kutazama sinema. Na hivi karibuni wakazi na watalii wameona kunguni kwenye hoteli, kwenye treni za mwendokasi pamoja na uwanja wa ndege. Kumekuwepo pia na wasiwasi wa kusambaa kwa kunguni hao kwenye Paris Fashion Week iliyomalizika Jumanne. Je, hii ni mara ya kwanza kunguni kuivamia Paris? Hapana. Ingawa kunguni walidhaniwa kutokomezwa kabisa nchini Ufaransa miaka ya 1950, wadudu hao wasumbufu wamerejea tena kwa kishindo. ANSES, ambao ni wakala wa Ufaransa wa mazingira na usalama wa kiafya katika makazi, imeripoti kuwa mwaka 2017 na 2022 zaidi ya kaya moja kati ya 10 zilikuwa zimevamiwa na kunguni. Wataalamu wa kupulizia dawa waliripoti kuwa anwani 400,000 zikiwemo hoteli, apartments na nyumba zilishughulikiwa huko Paris mwaka 2018. Mwaka 2020 serikali ya Ufaransa ilianzisha kampeni ambayo ilihusisha kuwepo kwa namba maalumu na tovuti kwa ajili ya kushughulikia tatizo hilo. Kwa nini kunguni hawa wamerudi? Katika miaka ya nyuma, dawa za kuua wadudu ikiwemo DDT zilikuwa zinatumika sana. Kemikali hizo sasa zimepigwa marufuku kwa kuwa zina madhara, na hivyo huenda hii imepelekea wadudu hao kuibuka tena. Kwenye ripoti iliyotolewa Julai na ANSES ilidai kuwa sababu ya kuongezeka kwa kunguni ni kuongezeka kwa safari na kunguni hao kutoathiriwa tena na dawa za kuulia wadudu. Sasa Paris inafanya nini kukabiliana na janga hilo la kunguni? Kwa sasa inaonekana kuwa mji huo mkuu wa Ufaransa upo kwenye hatua za kwanza za jitihada zake za kukabiliana na tatizo hilo. Mamlaka zimeiomba serikali ya Rais Emmanuel Macron kusaidia kukabiliana na changamoto hiyo, ikiwemo kuunda kikosi maalumu. Meya msaidizi wa Paris ameyaomba pia makampuni ya bima kujumuisha pakeji ya kukabiliana na kunguni kwa kuwa watu wenye kipato cha chini hawana namna ya kuyaita makampuni ya kunyunyizia dawa. Meya huyo msaidizi aliongeza kuwa kunguni wamekuwepo Paris na wataendelea kuwepo. Anayaona mashindano ya Olympic yatakayoanza Julai mwaka 2024 kama fursa ya kila mmoja kufanya kazi pamoja kukabiliana nao. Hata hivyo, wataalamu wengine wanadai kuwa ni ngumu sana kuwamaliza kunguni hao. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.